Bana, mambo vipi mwanamichezo? Unaweza ukasema ni Young Africans wamezidi kujitengenezea maadui wengi ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania, kutokana kwamba na ubora walionao kwa sasa na performance ambayo wanaonesha kwenye michezo yao. Yanga baada ya kumfunga Azam FC kwa changamoto ya mikwaju ya penati, Man of the match kwenye mchezo huo alichukua mchezaji kutoka Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca, ambaye zawadi ya man of the match ni kiasi cha pesa shilingi milioni 1 ambacho alipewa cash. Sasa iko hivi, kwa kiwango ambacho alikionyesha mchezaji wa Azam FC, golikipa ambaye alifanya save nyingi na kufanya Azam kufika hadi kwenye changamoto ya mikwaju ya penati, wengi waliamini angekuwa yeye man of the match. Mdau mmoja akamuuliza Jemedari, samahani, naweza kujua wanaotafutaga man of the match hutumia vigezo gani kumpata? Ananyimwa kipa Azam FC, anapewa Bacca man of the match. Kweli? Kiukweli nimeshangaa sana, labda mimi sijui mpira. Jemedari anamjibu mdau, it's squares to daylight robbery, inafanana na wizi wa mchana kweupe. No way unaweza kumnyima Mohamed Mustafa kipa la Azam FC uchezaji bora wa mechi ya jana ya fainali, then ukautupa kwa Ibrahim Hamad Bacca. Na mheshimu sana Bacca, ila hakuwa na performance ya Mohamed Mustafa hata nusu, hakufikia kiwango ambacho alikionyesha goalkeeper Azam FC kwenye mchezo wa fainali. Maoni yangu jana kabla zawadi yalikuwa Mustafa Mohamed anastahili kuwa man of the match kama kweli inategemea performance kwenye mechi husika, kama vile mchezaji bora wa msimu, sio kufunga magoli au timu kuwa bingwa, ni kiwango bora cha mchezaji husika, zingine ni ziada tu, vinginevyo kuna pahara tunakwama. Meseji ni nyingi kutoka kwa wadau, ila nimeambatanisha walau moja kufikisha ujumbe kwamba zama zimebadilika, watu wanajua na kufuatilia soka, sio wale wachenga kanzu bao pekee. The world has changed a lot of guys. Sasa tufanye hivi, man of the match wa jana kupewa Ibrahim Hamad Bacca ni uongo usiopingika. Man of the match alistahili goalkeeper Azam FC Mohamed Mustafa. Kipindi cha kwanza tu alifanya save 4 za maana ambazo ziliwafanya Azam waende half time wakiwa hawajaruhusu bao. Alirejea bado alifanya kipindi cha pili save za maana, akaipeleka Azam extra time, bado akafanya save, akaipeleka Azam kwenye mikwaju ya penati, bado akafanya save mbili za kwanza, akaibeba Azam isivyobebeka. Mwisho wa siku akaja akawa amepoteza, na juhudi zote zake alizozifanya kwenye mchezo huo watu wakazichukulia poa, akanyimwa paka tuzo ya man of the match. Kwako wewe, nani alistahili kuwa man of the match kwenye mchezo wa Yanga dhidi Azam fainali ya kombe la CRDB?